You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwezi March, rapper Diddy alitangaza nia zake za wazi kuwa anataka kuinunua media kubwa itwayo BET Black Entertainment Television kwa post ambayo aliweka na kuifuta, lakini post hiyo ilikuwa ikisomeka hivi ya kuwa media ni kitu kikubwa sana kwenye industry ulimwenguni, lakini sisi kama watu ambao tuna asili ya Kiafrika hatujawa na ile nguvu ya moja kwa moja katika umiliki, hamasa na uendeshaji. Huu ni muda wa BET, akimaanisha hiyo Black Entertainment Television, kuwa iwe owned na watu weusi kabisa, ili tuweze kuwa na nguvu ya kuizungumza story yetu ya wapi ambapo tunatokea, kuendesha kulingana na vile ambavyo sisi tunahitaji, na hii si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya sisi sote. So baada ya kuandika maneno haya, Diddy ikaonyesha wazi kuwa ana mpango wa kuinunua Giant Media hiyo upande wa masuala ya burudani kwa nchini Marekani na ulimwenguni pia. And taarifa mpya ambazo zimetoka ni kuwa rapper 50 Cent, Shaquille O'Neal pamoja na Kanye West. 50 Cent rapper Shaquille O'Neal alikuwa ni former professional basketball, lakini pia Kanye West huu jamani mwandishi wa script za filamu, wametengeneza joint kutaka kununua media hiyo. According to source mbalimbali ambazo zinahusisha kampuni hii ya kiburudani, zimesema kuwa rapper 50 Cent pamoja na Kanye West walionekana kwenye ofisi za media hiyo huko New York na kuwa wapo katika mazungumzo ya kuona ni kwa kiasi gani ambacho wanaweza kutoa pesa kuwa miliki moja kwa moja ni watu watatu, Shaquille O'Neal, rapper 50 Cent pamoja na Kanye West. Haijawekwa wazi ya kuwa ni kiasi gani cha fedha ambacho wamiliki wa BET Global Inc. Haijawekwa wazi ni kiasi gani cha fedha ambacho kinahitajika kwa ajili ya BET kumilikishwa na watu wengine, lakini tangu mwanzo inafahamika kuwa BET media hii ipo chini ya CBS Entertainment Group. Na ukumbuke pia 50 Cent hajawahi kuwa na ukaribu positive na media hii ya BET, kwani miezi kadhaa iliyopita alimshutumu mmoja CEO wa BET ya kuwa ana mahusiano na founder wa network company hiyo, lakini mwaka 2019 alishutumu BET kwa kuiga na kuiba baadhi ya kazi zake za masuala ya filamu na upande wa burudani. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi kuhusiana na watatu hawa, rapper 50 Cent, Shaquille O'Neal pamoja na Kanye West kutaka kuinunua media hii, na wamefuatia baada ya mwezi March Diddy kutangaza hivyo pia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.